Mshindi wa tuzo ya mtumbuizaji bora wa Afrika aliyetolewa na MTV Mama Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz amewashauri wanamuziki wengine kushirikiana ili waweze kutoa nyimbo bora zitakazoshinda tuzo mbalimbali za muziki kimataifa. Diamond amesema hayo wakati alipokuwa akionyesha tuzo yake aliyoshinda kama mtumbuizaji bora iliyotolewa na MTV Mama.
Anaenda mtu fulani tu mmoja sehemu nchi fulani. Leo tutakuwa tunarudi na tunzo, lakini kesho na kesho kutwa bahati mbaya ikitokea mimi nikafa kama Mwalimu Steven Kanumba na muziki umekufa huu. Tukubali tukatae. Sasa lakini tukiwa tumeenda watu wengi, itakuwa hata mimi nikiwa sipo mwingine atakuwepo. So anaweza kufika, lazima tushirikiane. Kwa sababu nitafika sehemu mimi siwezi, yeye atanisaidia. Yeye haiwezi, mimi nitamsaidia. Ndio tunafanya hivyo. Tutumie muda wetu kushirikiana na kutengeneza urafiki mzuri wa kibiashara kuliko kutengeneza chuki ambazo hazisaidii kitu chochote. Sasa zinatengeneza vita baina ya Tanzania kwa Mtanzania.
Wakizungumzia ushindi huo, meneja wa Diamond Said Fella na Bala Sharif kutoka Tigo wamesema ushindi wa Diamond ni ishara tosha kuonyesha muziki wa Tanzania unakuwa kimataifa.
Jamani, tukianza kulitetea taifa basi tutetee taifa kwa nguvu zote, kwa sababu tukiangalia wenzetu wa ngumi kidogo wamejikwaa, wenzetu wa mpira wanapewa support kubwa, lakini nao wamejikwaa. Sasa mziki tunapigana pigana.
Music ni ajira. Bwana Naseeb Abdul ametutangaza saizi kimataifa. Pasipokuwa na matabaka, japo yapo yanaletwa letwa, lakini hatutaki yawepo huko. Sisi tunataka kufanikisha music. Tunataka ajira ikue kama ajira zingine.
Wanamuziki walioshindwa na Diamond katika kinyang'anyiro cha kumtumbuizaji bora Afrika ni Big Nuz na Mikasa wa Afrika Kusini, Flavour kutoka Nigeria na Toofan wa Togo. Hebu mtazamaji, tupate burudani kidogo ya Diamond akitumbuiza.